Kibatari kina nguvu kubwa sana kwenye kumvuta mtu, kumvuta mtu aliye mbali, kumvuta mtu aliyekuacha. Pia leo nakwenda kukuongezea kwamba kibatari hicho hicho kina nguvu kubwa sana katika kuvuta riziki na pia kukufanya usikilizwe, kupendwa na kukubalika. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usipite bila kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Nyuma kuna video yangu ukisearch utaiona nimeelezea namna gani unaweza kutumia kibatari kumvuta mtu aliyekuacha, kufanya akurudie wewe na akupende na kusikilize. Sasa leo nimekuja kuendelea kuongezea kuhusu somo hili la kibatari. Watu wanakichukulia kibatari poa, ila kibatari kina nguvu kubwa sana ukiweza kukitumia kikavuta mambo yako, kikavuta riziki zako na kikakufanyia mambo makubwa ambayo unaweza ukashangaa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuwa na kibatari chako ambacho utakitumia kwenye kwenda kufanya zoezi hili. Ila kibatari hiki huwa kinakuja kinaambatana na dawa zake. Sio kibatari tu peke yake kwamba utakichukua utakiwasha, hapana, kinaambatana na dawa, kinakuwa na dawa. Kwa hiyo mtu ukitaka kibatari kwa ajili ya mambo ya mahusiano, kina dawa zake ambazo zinawekwa katika hicho kibatari. Pia kama unataka kibatari kwa ajili ya kuvuta riziki, kina dawa zake. Na pia kama unataka kupendwa na kusikilizwa na kukubalika, pia kibatari kinakuwa kina dawa zake zinawekwa mle ndani kabla ya kukiwasha ili kiweze kwenda kufanya hicho kitu unachokitaka. Kibatari hicho baada ya kukiwekea dawa pia kinawashwa kwa kuweka utambi na mafuta ya taa na unakiwasha kwa manuizi. Kwa manuizi maalum kwamba nawasha kibatari hichi, unanuia sasa mimi fulani fulani nafanya hivi na hivi na hivi, nivute riziki nifanye. Baada ya kuwekwa dawa kwenye kibatari chako na kile kibatari ukakiwasha, unakuwa unafanya manuizi haya kwa muda wa siku 7. Dawa hizo zinazoweza kuwa kwenye kibatari hicho sitoweza kuwatajia hapo kwa sababu nakuwa naua biashara za watu. Watu wanalalamika kwamba naelezea masomo, naelezea madawa, watu nakuwa naua masoko ya watu. Kwa hiyo atakayekuwa anahitaji dawa pamoja na hicho kibatari na dawa ya jambo labda ya riziki au ya mahusiano au ya kusikilizwa na kukubalika, atanitafuta kwenye namba zangu hizo hapo. Aseme mimi nahitaji kibatari kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo mimi nitajua kibatari hicho kinataka kiwe na dawa ipi na ipi. Kwa hiyo utaipata kwangu, namba zangu ni hizo hapo chini, utapata kibatari pamoja na dawa zake zote kwa pamoja. Kwa hiyo kikipata ni wewe kuwasha na kuwasha kwa manuizi yako na kunuia kwa hizo siku 7 nilizokuambia. Kwa hiyo kibatari kitakuja kikiwa kimekamilika pamoja na dawa zake. Namba zangu ni hizo, naomba nitafute watu ambao wako serious tu wanaotaka hii huduma. Na namba hii ipo WhatsApp, naomba nitafute WhatsApp tu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wewe mtu wetu mwenye tatizo lolote, nitafute namba zangu ndo hizo. Tunafanya tiba za asili na dawa za mitishamba, dawa za asili pia zinapatikana.